Baba yetu na Mungu wetu mpendwa, ni wakati mwingine sasa tunataka kusikia kutoka kwako. Mungu wetu, mimi sina maneno ya kunena na wana wako, bali naomba unipe maneno ya kuzungumza na wana wako. Baba, ukiniacha peke yangu sitaweza. Wacha watoto wako wakuone wewe ambaye umenituma hapa siku ya leo. Wasisikie sauti yangu Baba, bali wasikie sauti yako. Tamalaki katika kikao hiki na utuongoze. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Wapenzi wa Mungu, kuamka kwetu asubuhi ya leo si kwa sababu ya ujanja wetu au si kwa sababu ya nguvu zetu, bali ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Ukitazama miili yetu na dhambi ambazo tumetenda, kusema kweli tunastahili kuwa hata tumekufa, wapenzi wa Mungu. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu na wema wake, Mungu anatuhurumia kila siku, ametuacha hai siku ya leo ili uweze kusikia sauti yake siku ya leo. Natumai ya kwamba umejipanga vizuri na uko tayari kusikia neno la Mungu. Na kwanza mshukuru Mungu kwa sababu ya uzima. Ni wengi ambao walilala usiku wa leo, ni wengi ambao walikuwa na mipango ambayo walikuwa wamepanga watatenda siku ya leo, lakini wapenzi wa Mungu hawakuamka asubuhi. Hawakuamka asubuhi. Usione kuamka kwako ukadhani ya kwamba wewe ni mwerevu au wewe ni mjanja. Ni kwa sababu ya wema wa Mungu. Na kwa yote tunahitimisha tukisema Mungu anastahili sifa. Hakika unafaa kumtukuza Mungu. Watu wanakufa kila mahali, kila hospitali, kila asubuhi, wapenzi, watu wanakufa. Kama familia yako watu wajakufa, watu wanakufa huko nje. Kila kijiji kinawakilishwa, watu wanakufa. Wapenzi, tumtukuze Mungu. Somo la siku ya leo, somo ambalo tutakalozungumzia siku ya leo ni mzigo gani huo ambao umekusumbua? Nini hicho ambacho kimekusumbua, mpendo wa Mungu? Mungu anakuuliza unapotazama maisha yako, nini hicho ambacho kinakuumiza? Nini hicho ambacho kimekulemea? Na umepeleka wapi? Ndio maana tukasoma katika kitabu, msomaji wangu, sijui kama uko tayari, naomba usome kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 ambao tumesomewa na dada yetu mpendo hapa. Naomba urudie, inasemaje msomaji?
Mathayo Mtakatifu 11 mstari wa 28 inasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao.
Naam. Inasemaje? Njooni kwangu. Yesu anazungumza wapendwa, anatutazama, anaona vile ambavyo tunasumbuka, vile ambavyo umelemewa na shida ambazo unazijua. Anaangalia, anasema hakika niko na jambo nafaa kuambia mtoto wangu. Na Yesu anafungua kinywa chake, anasema njooni kwangu nyinyi mfanyao nini, msomaji?
Nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha.
Twende. Asanti msomaji, ubarikiwe. Mungu anasema njooni mliolemewa na mizigo niweze kuwapumzisha. Mungu anapotutazama kama watoto wake, anaona vile ambavyo tumelemewa. Wakati mwingine utajipata katika shida ambayo hata huwezi elezea watu, huwezi ambia watu, huwezi fungua kinywa chako uzungumze na watu kwa sababu ya uzito wa shida hiyo ya machangamoto. Wapendwa wa Mungu wa Israeli, taifa ambalo lilipendwa na Mungu, Mungu akachagua taifa la Israeli ili liweze kumwakilisha duniani. Akateua watu wazuri. Tazama akina Ibrahimu, tazama watoto wake, tazama wajukuu wake, watu wacha Mungu hakika. Israeli ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa ni nchi ya kumcha Mungu unapotazama mababu zao. Lakini inafika mahali Waisraeli wanamwacha Mungu, wanasahau Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri, wanaanza kutanga mbali na Mungu. Wengine wanaanza kuabudu miungu yao. Haikuwa rahisi kwa Mungu kuvumilia, ni ile Mungu ni mvumilivu. Waisraeli walimwacha Mungu wao ambaye aliwakomboa, ambaye hakuweza kuvumilia kuishi mbinguni akitazama watu wake wakipitia shida ambazo walikuwa wanapitia katika utumwa wakiwa Misri. Mungu akasema nitashuka nami nitawakomboa. Wakati mwingine Mungu atanyamaza katika shida ambazo unapitia mpendwa. Utajaribu kuita Mungu, wakati mwingine hata utamuita, lakini siku moja Mungu anafika anasema, sitazidi kukaa mbinguni nikitazama mtoto wangu anateseka. Na Mungu anasema nitashuka nimuokoe mtoto wangu Katana. Nitashuka nimuokoe mtoto wangu ambaye umeketi hapa siku ya leo. Uende ikawa unapitia shida ambayo unapitia mpendwa, lakini siku moja Mungu atashuka. Wewe ndiye ambaye unaelewa kabisa yale ambayo unapitia katika maisha yako. Uende ikawa umekuwa ukiomba na bado hujapata majibu, lakini yule Mungu aliyeshukia Waisraeli atakushukia siku moja na utamuona. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mungu anatupenda hakika. Mungu akaokoa taifa lake. Lakini kawaida ya wanadamu, msomaji fungua Torati 9:23. Kawaida ya wanadamu, maskini wa Mungu walimwacha Mungu wao. Mungu mzuri, Mungu ambaye alijitolea akakuja kuwasaidia, lakini wakamwacha. Hawakusikia sauti yake. Soma andiko msomaji.
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati 9:23.
Naam, 23 inasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema, na wakati alipowatuma Bwana, Kumbukumbu la Torati
Wacha iseme. Hiyo ni Torati 9:23, 24.
9:24 inasema, mmekuwa na uasi juu ya Bwana
Naam. Mungu anasema mmekuwa na uasi juu yake.
tokea siku nilipowajua ninyi.
Maskini wa Mungu hao ni wanadamu. Tuko na uasi juu ya Mungu toka hata kuzaliwa kwetu. Na ndio maana Biblia inasema katika Warumi 8:7, mwili uko na uasi na mapenzi ya Mungu, yani hautawahi fuata sheria ya Mungu. Huu mwili ambao tumebeba. Waisraeli wakamwacha Mungu wakaanza kutenda yao. Lakini Mungu na upendo wake alifanya nini? Msomaji, nifungulie kitabu ambacho ni Nyakati wa Pili 36:15. Mungu na upendo wake anapenda watu wake, hawezi waacha kamwe. Hata kama mtazidi kuwa katika dhambi, atazidi kuwaita. Na ndio maana sabato kila sabato na kila mahali mtazidi kusikia sauti ya Mungu. Sijui mahubiri ambayo unasikia kila siku yanabadilisha maisha yako? Sijui kama yanabadilisha maisha yako. Lakini ukweli ni kwamba mahubiri tunapokea yanafaa kubadilisha maisha yetu. Usije ukaona kama kawaida wapendwa, bali chukulia mambo kama hayo serious, kwa sababu hivi karibuni Yesu anakuja na uende kawa hautakuwa umejiandaa, itakuwa ni hasara kwako. Baada ya Israeli kutanga mbali na Mungu, Mungu alifanya nini msomaji?
Mambo ya Nyakati wa Pili 36 36.
Wa Pili 36:15. 15. Mungu na upendo wake, hata kama utazidi kuishi katika dhambi, bado atazidi kuita. Alifanya nini?
Pumzi ya Mungu inaweka wazi ikisema, naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake.
Iseme. Atafaa Naam. Baada ya Waisraeli kutanga mbali na Mungu, Mungu akasema sitawaacha watoto wangu, mimi ndiye ambaye niliwazaa. Wanapozidi kuishi katika dhambi, mimi ndiye ambaye ninaumia. Akasema sitangoja warudi, itabidi mimi niwatafute. Akatuma wajumbe, lakini endelea msomaji, tusikie wajumbe walifanyiwa nini.
Naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake
Naam. Twende. Naam. Naam. Twende. Ehe. Mungu alihurumia watu wake.
na makao yake.
Twende.
Lakini
Waliwadhihaki.
waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
Sikia sasa. Baada ya Mungu, naam.
na kuyadharau maneno yake.
Sikia venye Mungu anasema, Mungu anatuma wajumbe waweze kuhubiria watu wake, lakini maskini wa Mungu kinyume na mapenzi ya Mungu, watu wa Mungu wanadharau watumishi wake, watu wa Mungu wanadhihaki maneno ya Mungu, wanazidi kuishi katika dhambi. Mungu alishindwa kuvumilia. Mungu akafanya nini?
Inazidi ikisema,
Ye, iseme.
Na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya.
Naam. Twende. Naam msomaji. Twende baba.
Kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Kaldayo
Aha. Naam.
aliyewaua vijana wao.
Asanti msomaji, wachia hapo. Mungu akashindwa kuvumilia. Mungu ni mvumilivu, lakini uvumilivu wake siku moja utaisha. Mungu amekuwa akituvumilia katika maisha yetu. Unayenisikia, unajua maisha yako vile ambavyo yamekuwa. Unajua yale ambayo unatenda unapokuwa peke yako. Huenda ikawa umekuwa ukitenda dhambi zako za siri na Mungu amenyamaza kwa sasa. Lakini siku moja Mungu atanena, na Mungu akinena, mpendwa, kunena kwake kutaleta makuu kwa maisha yako. Watu watakuona, tutakujua vizuri sana, itakuwa ni hasara kwa maisha yako. Mungu amenyamaza kwa sasa kwa yale ambayo unatenda, lakini hatanyamaza milele. Anatamani sana ubadilishe maisha yako, aweze kukubadilisha kabisa. Kile ambacho unahitaji ni kusema, Mungu, nimekubali, nibadilishe. Sijui kama tuko tayari kubadilika. Sijui kama tuko tayari wapendwa. Ndio mahubiri umekuwa ukiyasikia, ama hata umekuwa ukihubiri, umekuwa ukiimba hapa mbele kila siku, lakini maskini wa Mungu, unapotazama maisha yako, wewe si mtu wa mbinguni. Yaani tumekuwa tukikuja kanisani kila siku pamoja, lakini mpenzi, unajua kwamba mbinguni hauendi. Itakuwa ni hasara, umewaste muda wako. Tunakaa hapa kila siku, kila sabato tunapatana, unaimba, unatoa zaka, na maskini wa Mungu, kumbe mbinguni unajua hauendi, na we mwenyewe unajua hauendi. Itakuwa ni hasara kwako. Mungu anajua udhaifu wetu. Siku moja tutafika mbinguni, hakuna kujipanguza na handkerchief. Huko kuna hizo mafan, kuna baridi, air conditioner zimejaa. Wacha tuteseke kufanya kazi ya Mungu kwa sasa. Lakini wapendwa, ukweli ni kwamba siku moja tutafika mbinguni, sivyo? Mungu awabariki. Lakini ukweli ni kwamba lazima tubadilishe maisha yetu. Lazima tubadilishe maisha yetu. Lazima tukue tayari kumpokea huyo Yesu ambaye anazidi kutuita kila siku. Ni lazima, hakuna njia nyingine. Tazama yale ambayo yanafanyika kwa sasa, yanaonyesha kwamba hivi karibuni Yesu anakuja. Na huenda ikawa hujajiandaa. Sijui unangoja nini? Sijui unangoja Mungu atende miujiza gani katika maisha yako. Lakini mpendo wa Mungu, lazima sasa tuweze kuamka. Mungu akaachilia Waisraeli wakashikwa na watu wa Kaldayo. Mfalme Nebukadneza akakuja akachukua Waisraeli, mpendwa, watu wa Mungu, taifa teule likapelekwa katika nchi ya Wakaldayo. Na kupelekwa kwao, hawakupelekwa ati njoo tuende. Haikuwa rahisi Mungu kuvumilia kutazama yale watu ambao wapenzi wake walifanyiwa. Yalikuwa ni magumu. Watu wa Mungu waliuawa walipokuwa wakichukuliwa katika nchi yao kupelekwa Babeli. Watu wa Mungu waliuawa, wengine walikatakatwa, wengine walifanyiwa vitu mbaya ambazo hatuwezi eleza, wengine hata walifanywa wakawa uchi. Wapenzi wa Mungu, kwa kutoyasikia maneno ya Mungu. Wanapopelekwa katika nchi ya Wakaldayo, watu wanapigwa viboko, watoto wanakatwa katwa, maskini wa Mungu, mama zao wanatazama. Haitakuwa rahisi wewe kuelewa kwa sasa, mpaka siku ambayo utazama mtoto ambaye ulizaa ama ndugu yako ambaye amekuwa pamoja naye akikatakatwa kwa sababu ameiba. Haitakuwa rahisi mpaka uelewe. Ilikuwa ni wakati mgumu kwa watu wa Israeli. Walivumilia njaa, walivumilia mateso, walikuwa wamefungwa kamba refu, wamepigwa viboko. Maskini wa Mungu wanapelekwa kwa Wakaldayo pia kwenda kuteswa huko. Kwa sababu gani? Kuasi maneno ya Mungu.
Mungu wetu ni mwenye upendo. Kwa sasa amenyamaza akingoja maskini wa Mungu. Anasema la kwamba natumai ya kwamba siku moja utabadilisha maisha yako. Na pia mimi natumai mpendo ambao umekaa hapa, najua kuna shida ambazo zimekulemea, najua kuna dhambi ambazo zimekulemea, na Mungu anatazama. Na kama unaomba kutoka ndani ya roho yako sincerely, unasema Mungu nibadilishe maisha yangu, Mungu anasikia sauti yako na siku moja utaona mabadiliko. Watu wa Mungu wakapelekwa katika nchi ya Babeli, wakakaa hapo, wakateswa, wakafanyiwa wale ambao walifanyiwa, lakini mwishowe walifika katika nchi ya Babeli. Mpendo wa Mungu, sikiza yale ambao walifanyikia watu wa Mungu. Kulikuwa na vijana ambao waliteuliwa, Danieli akiwa mmoja wao, wakapelekwa katika nyumba ya ufalme kwa sababu walionekana wana sura nzuri na walionekana watafanya kazi nzuri. Kisa hiki mnakijua vizuri na mmekuwa mkikisoma kila siku, lakini nitatumia maneno machache tu hapo ili muweze kuelewa wale ambao ni Mungu amesema niseme nanyi siku ya leo. Mpendo wa Mungu, Danieli walipofika hapo, majina yao yalibadilishwa. Majina yao yalibadilishwa na wakapewa majina ambayo si ya kumtukuza Mungu wa mbinguni. Lakini kuna kitu ambayo unajifunza katika kisa hicho. Watu watajaribu kubadilisha maisha yako. Watu watabadilisha hata majina ambayo watakuita, lakini Mungu hawezi badilisha jina lake kwako. Watu watakuita mchawi, watu watakuita kila aina la jina kwa sababu ya dhambi yako, lakini Mungu ako na jina moja ambalo anakuita, anakuita mtoto wake. Hata kama umetenda dhambi kiasi kipi, hata kama ni kubwa kiasi kipi, jina la Mungu litabaki kuwa wewe ni mtoto wake, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuzaa. Mungu awabariki. Mungu ndiye ambaye alikuzaa. Ndiyo, Mungu hapendi dhambi zako. Mungu hapendi maisha ambayo unaishi, lakini Mungu anakupenda wewe. Na hivyo ndio pia sisi Mungu anataka tuishi kama Wakristo. Ubaya wetu sisi kama Wakristo hapa tena, tunapenda dhambi na tunachukia wenye dhambi. Unajua kuna watu wengi ambao mtu akishaharibu kwa sababu maybe yeye ni kiongozi ama kwa sababu yeye ni Mkristo, badala waende kumuombea, tena hao hao watu wanajiita Wakristo wanaenda mbinguni, ndo wamejaa umbea. Ndo wanaanza, unapata mama amekaa mahali anasema, uliona? Uliona aliyefanya? Elda mzima alifanya. Maskini wa Mungu, huyo ni mtu kama wewe, ni kiongozi kama wewe, ambaye pia unaweza wekwa hapo na uanguke. Utakapojipata unaona mtu mkubwa amefanya dhambi, unatazama dhambi yake na unaenda kumwombea, wewe ni Mkristo halisi, wewe umekolea. Lakini unapotazama kwamba wewe umejaa umbea, lazima uende kuambiana kwa watu, una shida na lazima uiombee mwenyewe. Uzuri naye ongea na yeye, uko hapa na unanisikia. Kuna wakati ambao nilikuwa nimejipata hapo. Mungu naye kuna kila aina ambayo ya njia ambayo atatumia ili uweze kupata ujumbe wake. Tulikuwa wale watu ambao ukiona mtu amefanya kosa, yani ni kama tena ni furaha yetu kwa sababu tumepata kitu ya kumwataka. Unaona? Lakini siku moja nikapata mahubiri fulani. In fact nilisoma mahali fulani. Na nilipokuwa peke yake niliumia rohoni. Niliumia hakika. Kwa sababu nikitazama reaction ambazo nimekuwa nikichukua baada ya kuona watu wameanguka katika dhambi na yale ambayo nimeona Mungu anapenda ni vitu mbili tofauti. Na huenda ikawa Mungu ameleta ujumbe huu kwako siku ya leo ili pia wewe ubadilishe maisha yako. Kubadilisha maisha haihitaji ubadilike mzima mzima. Kitu ambacho inahitajika ni uanze kubadilisha kule ambako unaweza. Kuna vitu ndogo ndogo ambazo tumekuwa tukipigana nazo mpaka Mungu akitazama mbinguni anaona hakika huyu ni mtoto wangu anapigana na dhambi kama hii, hata yeye anachoka.
Tazama, sijui nitumie mfano gani, lakini wacha nitumie mfano wa football. Hebu tazama timu kubwa kama Manchester inakuja kucheza na timu ndogo kama yenye ambayo maybe tutatengeneza hapa Kibabii. Na maskini wa Mungu, Manchester wanaogopa. Ile maybe mnaenda kucheza final. Wameogopa, wanaweza shindwa. Unaona? Lakini mtazama timu ambayo wanaogopa. Timu ndogo tu, haina kitu, lakini wanaogopa, wana uwezo mkubwa, lakini hawatumii nguvu zao. Pia wewe siku ya leo kuna dhambi ambayo huenda ikawa unapigana nayo, ili hali Mungu amekupa nguvu ya kuachana nayo dhambi. Unapotazama katika maisha yako na hiyo dhambi unapoifanya na unaangalia nguvu ambazo Mungu amekupa, hakika unasema enyewe hii dhambi niko na nguvu ya kutoacha, niko na nguvu ya kuacha. Ila unafanya tu kwa mapenzi yako, kwa sababu inafanya nini? Kwa sababu inakufaidi. Wapendwa, lazima tuamke. Lazima tuamke. Majina kina Danieli yakabadilishwa, lakini Mungu, ukisoma Danieli 10:7 na aya mingi, Mungu anajua Danieli kwa jina lake Danieli. Majina ambayo walipewa Mungu hana haja nayo, bali anamjua jina ambalo alimpa mwenyewe. Huenda ikawa watu wamekuharibu huku nje kwa majina ambayo wamekupa, mpendwa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Huenda ikawa siku moja uliharibu na ukaitwa hilo jina, lakini Mungu wa mbinguni anakutazama, na jina ambalo watu wanakuita haizi akakuita jina kama hilo. Wewe ni mtoto wake. Mungu alikuzaa mwenyewe. Mungu ndiye ambaye alisikia uchungu wa kuzaa. Wakati mwingine watu watakataa kijana kwa sababu ni mlevi, kwa sababu ametenda kila aina ya dhambi, lakini mama yake hawezi akamkataa. Alisikia uchungu miezi 9, aliumia, alivumilia, lakini yote ilifanyika akijua kwamba atazaa mwana. Na ndio maana baba yako anaweza kukataa, lakini mama yako hawezi akakukataa, mpendwa. Kwa hivyo usije ukaona vile ambavyo watu wanakujua, usije ukaona vile ambavyo watu wanakuita, bali tazama vile ambavyo Mungu amekuita mbinguni. Mungu anakujua kama mtoto wake, na ndio maana alituma mtoto wake Yesu Kristo afe kwa ajili ya maisha yako. Ndio maana Yesu angevumilia kukaa mbinguni akitazama mateso ambayo shetani anatutesa. Lakini kuna dhambi ambazo tumepigana nazo na tuko na uwezo wa kuacha. Wacha. Wacha. Si kwa sababu ya maisha yangu mimi, kwa sababu ya maisha yako. Imefika mahali lazima tubadilike. Hizi vita ambazo tunapigana na mwovu shetani, usipoamka mpendwa, utakaa chini, utazidi kukwaruzwa hapo chini na hutawahi amka. Tazama maisha yako. Angalia zile dhambi zote ambazo umefanya. Ni heri hata nimalizie mahubiri yangu hapa hapa, ili lakini ujue ili ambalo nakwambia. Wacha dhambi ambayo unaweza wacha. Hiyo ni njia moja au step ya kwanza ya wokovu. Na utakapoanza hapo, Mungu anapotazama mbinguni, anaona vile ambavyo unang'ang'ana, anakutia nguvu. Anaanza kuleta chuki ya dhambi. Unapata ulikuwa unapenda pombe, inaanza kuacha. Kama huwezi acha pombe kwa sasa, ni sawa kunywa. Lakini kuna kile kimoja ambayo unaweza wacha, mpendwa. Huwezi niambia maisha yako yanaishi katika dhambi, kila aina ya dhambi. Huwezi niambia hivyo. Natumai ya kwamba hiyo imeingia na mtazidi kuitumia. Tuombe kwanza. Mpendwa Mungu wetu, asanti kwa funzo ile ambalo tumesikia. Wana wako wamesikia sauti yako, na pia wao wametazama na wameona hakika kuna dhambi ambazo wamefanya au wanazidi kutenda na wako na nguvu ya kuacha. Mungu wetu, naomba uwape nguvu ya kurealize hayo na waweze kuacha dhambi hizo. Zaidi ya yote, tazama watoto wako vile ambavyo wanang'ang'ana sana, Mungu wetu mpendwa, kupa maisha yao, lakini wamelemewa. Naomba ulete nguvu kutoka mbinguni Baba, na uwajaze Mungu, na kila mmoja ambaye atatoka hapa siku ya leo tuanze kuona mabadiliko katika maisha Hata kama ni mhubiri, hata kama ni mwimbaji, hata kama ni mtu wa kawaida, Mungu, sisi wote tunafanana kwako. Wasaidie wote kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Wapendwa wa Mungu, ikafika siku moja mfalme akaota ndoto, mnaielewa vizuri sana. Akaita wachawi wake ambaye alikuwa ametegemea waweze kumwambia tafsiri ya ndoto, lakini wakashindwa. Kama kuna siku ambayo wachawi hao najua kwamba hata wangeweza kulala, ni hiyo siku. Ni hiyo siku. Hebu imagine mfalme anawaambia, unajua wakati huo mfalme akisema amesema. Anasema kwamba msipoleta ndoto ambayo nimeota mtakufa. Na usiku unalala ukijua kwamba hautawahi pata ndoto ambayo unaenda kupa mfalme. Yaani uko tu sure kesho unaamka ukufe. Haikuwa rahisi kwa wachawi. Ilikuwa ngumu sana. Na Mungu naye vile ambavyo ni mtenda miujiza, alileta ndoto kwake na akaiondoa ili aonyeshe kwamba wachawi hao wamekuwa wakimdanganya. Unajua hao wachawi, si naona vile ambavyo walikuwa wanafanya kazi. Hao wachawi, mfalme alikuwa anawaambia nimeota hivi na hivi na hivi, na wanamdanganya tafsiri. Kwa sababu after all ni wachawi wanaaminika. Unajua kuna ule mwalimu mkubwa kwenyu ambaye anajua lugha fulani. Sasa hata akisema jina fulani, kwa sababu unajua ni mkubwa, kama ndugu yangu hapa kuna kizungu mingi sana, sijui kama mmerealize hapa. Akiongea vitu zingine tunanyamaza tu sasa, kwa sababu hatuna njia nyingine, amesoma. Ni hivyo tu, Mungu amembariki. Sasa mfalme alikuwa anajua kwamba lile ambalo wataleta ndo wataleta, kwa sababu walikuwa ni watu wa kutegemewa. Lakini siku hiyo Mungu akatoa ndoto, na hao wachawi walijua hawajui. Walijua hawajui. Yaani pia siku yao ilifika. Mungu akaondoa ndoto. Lakini na habari njema, kuna vijana akiongozwa na Danieli waliposikia kwamba pia wao wanafaa kuuawa, walimkimbilia Mungu, wakaenda kuomba Mungu. Mungu awasaidie wapendwa. Ndio maana nikasema, ndio maana nikasoma lile fungu la kwanza ya kwamba nitatazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa nani? Kwa Bwana. Danieli walikuwa wanajua na hawakwenda kwa mwanadamu yeyote, hawakuona kwa mtu yeyote, hawakwenda kwa kiongozi yeyote, bali walienda kwa Mungu. Sijui unapopata shida yako unaendea nani? Unapopata changamoto ambayo unaelewa unaendea nani? Najua wengi mko na watu ambao mnajua mnaendea, lakini ingekuwa ni heri sana unapopata shida yoyote mpendwa, uende Mungu wako, kwa sababu Mungu ambaye tunamwabudu leo ni Mungu wa Danieli, na kama alikuwa na nguvu ya kujibu Danieli, pia sisi atatusikia. Ubaya wetu ni ule tena tunajiona wenye dhambi. Unajiona kwamba wewe ni mubaya sana kiasi kwamba Mungu hawezi akakusikia tena. Yaani unajiona uko na dhambi to an extent hata unaogopa kwenda kwa Mungu, ama unaona ni kama unasumbua Mungu. Sijui kama umejipata mahali kama hapo. Nina habari njema kwenye siku ya leo. Haijalishi dhambi ambayo umetenda, haijalishi umbali ambao umeenda, lakini Mungu atakusikia kwa sababu wewe ni mtoto wake. Na kama wewe si mtoto wake, ni wa shetani, hapo sasa ndo unaweza enda mahali unataka. Lakini kama wewe ni mtoto wa Mungu, na nyinyi wote najua ni watoto wa Mungu juu Mungu aliwaumba, enda kwa Mungu wenyu. Ukienda kwa marafiki zako, rafiki yako leo atakusaidia, kesho atakusaidia, kesho ingine atachoka na hata ataanza kukusengenya huko nje. Nitakusaidia lakini nitakusema vibaya huko nje. Nitakuona mbaya, nitakuona vibaya. Lakini utakapomwendea Mungu na shida zako, utakapomwendea Mungu na shida ambazo zimekulemea, Mungu atakusaidia. Ndio maana mtunzi mmoja akasimama akasema, umechokaje, umesumbuka, Yalilia yapitayo, mwambie Yesu